34,515.5 limekuwa nguzo ya uchumi wa Tanzania katika sekta ya utalii baina ya hizi timu mbili ambazo zinakwenda kukutana hapa leo hii katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Manahodha wake wakiwa mbele kabisa, Triple G Grayson Gerard Gwalala kwa Coastal Union, ambaye pia kwenye kikosi hiko alikuwa nahodha kama ilivyo hapa kwa upande wa wananchi, lakini Triple G akiwa mbeba jahazi la kuwaongoza wengine kwenye mchezo huu. Ametoka Abdallah kwenye kikosi chao, ameingia Lucas Kikoti, muuaji wa kusini. Haya, kikosi cha Yanga ambavyo kinaonekana, mabadiliko yale ni ya wachezaji 8 nilikutajia hapo mwanzo, ikiwa anaonekana hapo Jean Otos Baleke ikiwa na mabao matatu mpaka sasa. Nasubiriwa kuona kama anaweza kutikisa nyavu, ikiwa mchezo tayari umekwisha anza, bungi ikiwa tayari imekwisha anzishwa na wananchi tayari kwa kasi kweli kweli kwenda kushambulia lango la Mangushi ambao wanaondosha hatari. Gwalala, Mabad imewekwa chini, ni foul. Anaweka cross ndani kumtafuta Mabad, mpira ambao unagonga mwamba kwenye nafasi tena ile imekataa. Coastal Union jaribu kupeleka hatari, ambaye alikwenda kamata ule mpira, kwa ni shambulizi ambalo Mangushi wamelitengeneza. Imepita pasi nzuri sana kwa Semfuko, anawekwa chini, bado nafasi kwa Mabad. Mabad ameificha Khomein, akafanya jaribio kina Abubakar Khomein, pasi ndefu kumtafuta Maxi, inarejeshwa vile vile ndani, mpira wana kavi Mukrim, ambiwa ni kona. Mukrim Isa ametoa mpira nje ule, faida ni kwa Yanga kupiga kona. Haya, changanisho kona ndani kule, mpira ambao unapita pale pale, anajichanganya wenyewe, inawekwa ndani. Yes! Jean Otos Baleke anaanza kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC. Nanyanyua shangwe la wananchi kwenye dimba hili la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Mpira ambao kuondoshwa kwa wakati, mpira ambao alijichongea wenyewe Mangushi, unakwenda kujaza kwenye net. Jean Otos Baleke, bao la kwanza haukuondoshwa kwenda mbali, alipambana Aucho, haikutosha na akakamilisha kazi hiyo Baleke kuweka mpira kwenye net. Jeshi bado yuko na mpira, kila anaingia Lucas Kikoti na kupitisha pasi nzuri ndani kwenye nafasi, mpira anagonga mwamba na kutoka nje, na ni offside. Line 1 kwa mara nyingine tena, jaribu kuona, lakini alichomoka pale pale akiwa sawa. Namishwa mpira kumtafuta Shadrack Boka, tayari ashafika, anazuiwa kwenye njia Shadrack Boka na kadi ya manjano anaonyeshwa, ambaye anakwenda chini. Harub Mohamed Abdallah, fullback right kwa upande wa Coastal Union, anacheza foul. Imefika pasi hiyo, John Makwata jaribu kunyanyua na kwenda chini, mchezaji wa Coastal Union, na ni faida kwa Coastal Union, wakilalamika wananchi. Kitazama alitoka nyuma Ernest Malonga akwenda kumgusa Baka. Haya ni mpira ambao tayari unawekwa chini, anapiga moja kwa moja Miraji Hassan pale pale kwa Komen. Abel William, mwamuzi mwenyeji kabisa wa hapa Arusha. Filimbi yake ndio hiyo ambayo inasikika ikikamilisha dakika 45 za kwanza ambazo Otos Baleke ameweka utofauti kwenye uwanja huu, lakini Bakari Nondo pengine hakuridhishwa na baadhi ya maamuzi ambayo yalitolewa kwa upande wao. Kama ndiyo jibu la swali ambalo tayari amekwisha ulizwa Juma Mwambusi na Miguel Gamondi, ikiwa wanakutana kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya NBC. Ondosha mpira ambao kwenda kuwahi Maabad, changanya yenyewe wananchi, mpira ambao anakwenda kuwahi Ibrahim Bacca pale pale kwa kwenye nafasi, mpira ambao unakwenda juu. Abdallah wakati wakiwania mpira wachezaji wawili wa Yanga, mpira ambao ulibabatiza pale pale ukarejea. Hivyo ngoma imetoka nje, goal kick. Pitisha pale pale kwa Ernest Malonga, inawekwa pasi chini ndani kutafuta nafasi sasa kwa Coastal Union. Maabad imetengwa kwenye eneo zuri, wanapita wenyewe, jaribu vile vile walivyokwenda, sasa hivi wanatoka nje. Harub Mohamed Abdallah right back kwenye eneo la 18, lakini anapeleka ule mpira nje. Maabad akipambana kweli kweli kabla ya ngoma hiyo kwenda nje. Jezi nambari 11 ni ya mfungaji wa bao Jean Otos Baleke, bado amekomana boli, anautoa nje mwenyewe Mudathir, lakini anaambiwa ni kona. Wakilalamika sasa Coastal Union kwamba ni vipi mpira unaelekezwa kwao baada ya Mudathir kupambana kweli kweli. Wa mwisho alikuwa ni yeye mwenyewe kugusa mpira ambao umetoka nje, lakini line 1 ameamuru hiyo ni kona. Pacome Zouzoua ambaye anaonyeshwa kadi ya manjano, anaonyeshwa kadi ya manjano Pacome Zouzoua ambaye alikwenda juu kabla ya kugusa mpira kwa mkono. Pacome Zouzoua anapunguza wawili, Pacome Zouzoua, Pacome, mpira ambao unaguswa na kutoka nje. Ni kama kazi rahisi hivi, wa kwanza, wa pili, kisha akamchukua na watatu kabla kuweka pasi ndani. Hata hivyo Mukrim ndiye ambaye aliingia na kwenda kutoa ule mpira nje. Inawekwa kona ndani kule, mpira unagonga kichwa ule, anakamata chuma mgeni, ambao ni mpira ambao tayari ushatoka nje. Pacome Zouzoua anaficha mpira, tafuta pa kucheza, bado yuko nao Pacome Zouzoua, pitisha pasi nzuri kwa Prince Dube, amekataa chuma mgeni. Dube akimtazama mlinda mlango, through ball nzuri sana ile ya Pacome Zouzoua, lakini akaifanya kazi yenye thamani kubwa sana kwenye lango la Coastal Union, chuma mgeni na kutoa mpira nje. Lakini Komen naye akitumia nafasi hiyo kupanga wachezaji wake vyema kulinda eneo. Miraj chonganisha nani, mpira ambao unagonga kichwa ule, bado imo pale pale. Gwalala, Harub, Ernest Malonga anaambiwa ni offside. Offside Ernest Malonga, wakati mpira unarejeshwa line 2, Pasco Joseph kutoka Manyara. Bao pekee iliyofungwa dakika ya 25 la Otos Baleke ndilo ambalo limedumu mpaka mwisho wa mchezo, na ushindi huu unaosogeza nafasi ya pili wananchi baada ya kucheza michezo 7. Lakini big big performance kutoka kwa Abubakar Komein ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye milingoti mitatu ya wananchi, huku jasho likiwa limemvuja kweli kweli. Triple G Grayson Gerard Kwalala baada ya dakika 90 kufanya kazi kwenye kiungo cha Coastal Union. Coastal Union 0 Yanga 1. Jina langu ni Ayub Hinjo, nikutakie jioni njema.